Kwamba Yanga hawezi kufungwa, haiwezekani. Kama wewe useme huwezi kufa, kila binadamu atakufa. Na Yanga bado wana mechi 10 na ngapi, watafungwa lazima. Leo wameponya kufungwa, watafungwa na siku nyingine, na ndio huo mpira unavyokuwa.
Kwamba Yanga anakwenda mchezo unaofuata wa Yanga ni dhidi ya Simba. Wewe kama kocha ulivyotazama leo, Yanga inakwenda kupata ushindi kwa katika mechi hiyo ambayo inaonekana ni ngumu kwao?
Unajua mechi ya Simba na Yanga always haina mwenyewe, yoyote anaweza kushinda kwa sababu zile mechi zina mazongele mengi. Yanga wanaweza wakajipanga wakawa wabovu wakashinda, lakini Simba wanaweza wakawa wabovu wakashinda, ila timu gani imejipanga vizuri kutokana na logistics za timu zao ndio mmoja anaweza kushinda. Lakini niseme tu kwamba Yanga for the time being wana akili ya ubingwa, wanapanga mambo yao, wanafanikiwa. Kwa hiyo lazima wanaongeza extra job kuhakikisha kwamba wanawafunga Simba ili waweze kwenda vizuri, na kama Simba, Yanga watafanikiwa kuwafunga Simba, niseme safari yao ya ubingwa inaweza kukaa vizuri zaidi.
Kocha Julio, mara baada ya goli kusawazisha umeenda kushangilia mbele ya Yanga ukaongea maneno.
Yes. Si ndio mpira? Mbona nyinyi waandishi wa kipumbavu pumbavu, time nyingine mtakuwa muongei na mimi. Yanga wamefunga wameshangilia. Kwa nini nikifunga mimi nyinyi tukishangilia mnaona tatizo? Ule ni mpira, tunashindana watu wawili. Umeelewa? Hii kama bahati nasibu ya kuchuna. Wewe unachukua kadi yako na mimi nachukua kadi yangu. Unachuna. Wewe unaweza ukapata nyumba, unaweza ukapata gari ndogo hivyo. Leo Yanga wamepata nyumba, tatizo liko wapi?
Sasa watu hawajakuzoea hivyo, kwa maana mechi nyingine ushangilii sana kama ulivyoshangilia.
Kwa sababu mimi na Yanga ni wapinzani always. Toka kati na bila nikiwa Simba mimi na Yanga wapinzani. Na hayo ndo maisha yangu.
Kwamba ile spirit kutoka Simba umeendelea nao mpaka
Of course yes, ndo mpira ulivyo.
Na hutaki unafiki wa kujificha.
Kabisa, ndio utaratibu wangu.
Kocha Julio,
Kama Mungu atakupa nafasi labda uchague bingwa, maanake Yanga umpi ubingwa.
Sasa hiyo unasema wewe, ubingwa bado hajapatikana mpaka ligi hii ya NBC Premier League itakapokwisha ndio atapatikana bingwa. Hata Yanga sasa hivi sio bingwa. Yanga anaongoza ligi. Ligi ni how they finish, sio how they stand. You got my point?
Yes.
Okay, goodbye.
Kila la heri.
technically tumeona sabu ya mapema mkiifanya.
Ipi?
Mliona nini ya Kikoti?
Sikiliza, wachezaji mpira tuna wachezaji 20, wanaanza 11. Tukimuona kwamba kuna mtu hajaendana na kile ambacho tunakifanya, tunamtoa tunamuingiza mtu mwingine.
Alikuwa kwenye first 11 lakini.
Maana yake nini sasa? First 11 anatolewa. Anatolewa kina Messi, atakuwa asitolewe Kikoti.
Mwalimu, timu yako iko katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, pengine inshallah tunaweza tukaiona Namungo kunako kimataifa, na walishawahi pia kushiriki kimataifa. Labda binafsi kama timu mmeshaanza kujiandaa kivyovyote?
Hayo sasa ndio mambo ya kuniambia nijiandae kuzikwa wakati sijafa. Subiri wakati ufike.
Lakini watu wanaanza mapema, Mwalimu Julio.
Hauwezi kuanza sasa hivi wakati ligi haijaisha. Unapokuwa ushapata hiyo nafasi ndio unaweza kujipanga nini ufanye.
Kuna michezo michache imebakia kuelekea
Ndio mpaka sasa na sisi tukikosa hiyo nafasi tunajipangaje? Wewe unawezaje kununua nepi mtoto hajazaliwa? Akifa
lakini mwalimu wenzenu ambao mmecheza nao leo wameshaanza maandalizi ya kuanza kujiandaa kimataifa.
maandalizi ya nini? Kesho ambieni mechi ya Simba njoni mwape kikombe. Si maandalizi wameanza?
Tunazungumzia labda
Wewe ni mmoja wa waandishi ambao hawajitambui. Goodbye. Kwa sasa hivi mtoto wangu na mtoto wako, mtoto wangu mzuri kuliko wako. Ndio taratibu. Mke wangu mzuri kuliko mke wako. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi siwezi kusema kwamba Mayele wa Yanga mzuri kuliko Lusajo wa Namungo. Ndio ushindani. Sasa kafunga, jambo jingine.
Unasemaje kakufunga?
Kafunga, si basi kafunga.
Ukimzungumziaje uwezo?
Kafunga, uwezo nini?
Yaani uwezo wake.
Sikilizeni basi, mkitaka kuongea na mimi lazima akili zenu ziwe zimetimia. Sio mnapiga piga makelele. Yule ni striker na kazi yake ya kufunga. Kabahatisha au kafanya kazi ambayo katumwa, kafunga. Kafunga.
Ndio.
mwalimu, labda swali la upendeleo nje ya kile ambacho kinachoendelea, watu wanataka kujua maendeleo ya Super 12.
Yes. Kuna maswali mengine ya kipuuzi sitaki kuongea.
Kumbuli anasema kwamba